So watu wangu, mambo vipi? This is another episode of the Banter Central. Na leo pia sijatembea peke yangu kama kawaida, kama dawa, natembeanga na mtu mwingine. Na leo hii pia niko na mrembo. Nataka tuambie ni anaitwa nani, anatoka wapi, ka anatoka Githunguri pia tuambie Githunguri iko wapi. Anyway, ni aje?
Poa poa.
Yes, tuambie watu jina ni nani man.
Okay, mi naitwa Brenda Mboya. Natoka Nyanza.
Githunguri.
Natoka Nyanza. Okay, natoka place inaitwa ni Migori County, ni Migori County ya place inaitwa Sirare. Yeah, that's where we stay.
Mnaishi na nani?
Na wazazi of course.
Oh, mtoto ni wa mama. Sasa watu wangu, tuko hapa na Brenda. Nataka tuongelee some few things. Unajua tukianza kuguza mambo na maisha, mambo ni mengi. Uanze kusema family, mara mapenzi. First of all, do you think mapenzi ni kitu real?
Kwa saa hii si kitu real, ni kitu ya mchezo. Yeah.
Unajua nimekuuliza rhetorical quiz.
Yeah.
Nataka tu nijue unajibu aje.
Mhm.
Sasa basically of late watu wameanza ku claim that oh, unaweza oa bibi, bibi ajui kazi yake, mara wife ajui kukua that wife material.
Hapo naweza ongelelea kulingana na venye siku hizi hii maisha ya sahii watu wanasema iko digital, si ndio? Sasa kuna vitu zingine zenye kwa familia ukiingililia, labda wanawake hawa perform duties zao kama wanawake as a wife, kitu kaa hiyo. So unakuta mwanamke anajua.
Ngoja kwanza, duty kama gani?
Okay, duty kama unakuta mwanamke, yani kazi yake tu ni kukaa, labda unaona sasa hapa watu wanaangalia ile kitambo na sahii. Saa unakuta wanawake wa sahii maybe wanataka wafanya kazi, wanataka wafuliwe, kuna washing machine, kuna chefs, kuna kila kitu wanafanyiwa. So labda wakute tu labda active on the other part, but sahii sasa unakuta ameweka stick-ons, haezi shika vyombo, haezi shika nguo, yani yako tu hivyo tu. Sasa wanaume unakuta wana complain, nguo yangu haikuoshwa.
Kwanza hebu niambie hiyo other part ni gani kwanza?
Ah, hiyo other part wataelewa tu, wanaelewa.
Sasa juu this is now a way of making work easier for your wife.
Mhm.
Let me talk on my behalf.
Yeah.
Nikioa nilete bibi nianze kutafuta wafanyikazi.
Mhm.
Unajua nampunguzia.
Mhm.
Na nikimpunguzia mtu anasema oh, bibi ana nini lazy, oh mara nini nini.
Lakini hata kama unampunguzia, unafaa ku make sure yeye pia anajua kufanya hizo vitu. Si tumpunguzie kabla we mwenyewe confirm bibi yangu anajua kufua, bibi yangu anajua kuosha vyombo, anaweza fanya hivi na hivi. We mwenyewe unafaa kujua capabilities za bibi yako before aanze. Juu ukianza kumletea hivyo, labda hata kuwa ana perform hivyo. Labda siku moja, unajua kuna kukosa pesa na kupata pesa. Inaweza kuwa pesa imekosekana wakati mwingine, sasa inabidi sasa wafanyakazi wasikue, yeye ndiye abaki kuwa hapo. So inakuta yeye hajui kuzifanya. Sasa hapo ndo wewe utaona ugumu wake, ama wewe uanze kusema bibi yangu oh, hafanyi, hakufanya vitu kaa hizo. Yeah, so unafaa kumwacha yeye mwenyewe hajizoeshe afanye na uconfirm anajua kuzifanya, alafu unaweza leta wafanyakazi.
Wallahi nimeshangaa sana. Unapata bibi ajui kuosha vyombo.
Eh, inakuanga ameweka stick-ons, ataosha aje vyombo? Niguze maji na stick-ons? Siezi.
Wallahi wazazi mko na shida wallahi guy.
Mm.
Mtoto wako akue from 0 afike 30.
Mm. Mm.
Niseme ameolewa at 20 something.
Mm.
Bado hajui kufanya usafi vizuri. Huo ni dem kweli?
Unakuta hajui juu labda wengine wamezaliwa kwa zile familia za babangu ako na pesa, I can't do this, mi nafanyiwanga, sijui kufua, mbona niguze nguo na mfanyakazi yako pale? Yani hata kujifunza yeye mwenyewe hataki juu anafanyiwa. Anajua hiyo maisha ni yake, si ya wazazi wake. Kitu yenye anafaa kujua ni hiyo ni maisha ya wazazi wake. Hata kama anafanyiwa kwa sahihi, yeye mwenyewe anafaa kujifunza kufanya kwa sababu hajui yake venye itakuwa. Unaona? Kitu kaa hiyo.
Wadau, wife material ndio huyu walai. Sasa wewe binafsi unapenda gani?
Mhm. Ah, mi naweza.
Ni uletewe ufanyikazi, ufanyiwe kila kitu, ama ukuwe tu umetulia, unafanya tu kazi zako one man, ama uletewe wale wanakuguzia kidogo.
Mhm. Mm. Mm. Okay.
Wewe una follow wapi?
Mi naweza fall kwa, Okay, zote ni sawa, both zote kwangu ni sawa, lakini sasa ina depend ni wakati gani ninaletewa mfanyakazi na anafanya nini na ni nini hiyo mimi siwezi fanya, kitu kaa hiyo.
Wadau, hii sasa leo ni kama imeenda. Hii imeenda kabisa. But sasa unajua kuna wanaume wengine wana prefer kufanya hivyo. Cause umepata bibi, hutaki afanye anything. Unapata time ameletwa tu hivi ya kwanza, intro amepelekwa kendo, unajua si unajua kendo?
Najua.
So, unapata juu hata kuwasha kendo bwana.
Sasa hiyo ndo inakuanga shida ya wanaume. Kuwa saa zingine nisema overprotective ama wanaweza sema ama wanaweza jifanya kuwa wanapenda sana, hawataki waguze hiyo kitu. Hiyo ni kufanya mtu akue as in lazy, somehow ana encourage laziness to that person. Unakuta tu mtu labda anajua alitoka kwao akijua kufanya hivyo. Sasa juu wewe umenizoesha mimi sifanyangi kitu, nitakwambia mimi sijui kuosha vyombo, sikufunzwa, sijui kufua, mbona ni nani nikiinama mgongo inauma, unaona vitu kaa hizo. So unakuta wewe mwenyewe mwanamke pia si eti ukue tu mwanamke, unafaa kujituma kama mwanamke, kutafuta, unauliza bwanako ako aje, kazi iko aje, vitu kaa hizo, alafu we aone si eti ukue tu mwanamke hivyo tu, but aone hiyo uwanauke ndani yako.
Wana?
Kitu kaa hiyo.
Unasema wanawake.
Wanauke.
Unajaribu, unajua najaribu kukuelewa. Because unapiga deep explanation vibaya sana. Juu hiyo nayo ni kitu best. Inafaa utoke kwenu kama at least unajua kufanya hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini sasa wewe ukuje kwangu uanze kuniambia oh sijui kuosha vyombo. Unataka nani akuoshee?
Eti tuoshe sisi wawili. Unajua Siku hizi ni tuoshe wawili ama tufanye wawili.
Hiyo ni mapenzi.
Ndio mnaweza fanya wawili, lakini sasa ina depend ni wakati gani mnaweza ifanya wawili. Si wakati zote wewe utakuwa available uifanye ama mimi nitakuwa available uifanye. Kuna wakati ndio inaruhusiwa unisaidie kama bwanangu, si ndio? Lakini pia mimi kama mwanamke pia kuna wakati nafaa kusaidia bwanangu, si nyakati zote pia.
Very nice. Haya, sasa wacha tumalize. Angalia ile kamera. Kuna huyu mtu anasema oh, huyu dem anatudanganya, oh anatumislead, mara ako right. Waambie kitu.
Okay, mimi kenye naweza sema about familia na kuwa mwanamke na kuwa mwanaume ni kujituma. Ujitume, ujue roles zako kama mwanamke, kama uko tayari kuwa kwa hiyo ndoa yako. Uone vitu gani kama mwanamke anafaa kufanya na ni gani mwanamume anafaa kufanya. So tusiachie wanaume burden kubwa side yao na sisi tuchukue rahisi. Wote tunafaa kuzigawa sama au katikati, hata kama yeye ndo the head. Sa tujitume kuwa wanawake na ndo tutakuwa wanawake bora hivyo.
Very nice. Sasa kwa ndoa, mmesikia amesema ni kila mtu ajipe shughuli. Kama we ni bibi, we ni bwana, mazee kama ni kusaidiana tusaidiane. Daily chores ama chores, I don't know which is which. Ni chores ama ni cause?
Chores.
Sasa anything yenye ina involve familia inafaa tu mfanye pamoja. In case mambo na laziness inaingia kidogo, ati yo mara sijui kukata maembe na kisu, unataka nani akukatie? Hizo sasa, hizo ni vitu sasa mnafaa muangaliange on a daily basis. Mmesikia advice yake amepeana, and finally tunakafunga. Brenda, nashukuru kwa kukuja kwa Banter Central. Next time tena ukiitwa, we come tu tupige shughuli. Kuna topics mingi tunaweza jadiliana, si ndio?
Ni sawa.
Meanwhile wadau, that was our episode for today. Wacha tukafunge hivyo, tupatane tena next time. Ikikubamba, drop ka like, comment, piga sub hapo chini, utuambie unataka tuongelee topic gani next. Shukran.